Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo limesheheni habari lukuki. Kubwa zaidi ni Simba, wasema mastaa Simba waoga noti, lakini katika msimamo wa timu zilizofuzu zilizotinga 16 bora, Simba yenyewe inaongoza na point 6 pale juu kabisa. Anasema aongoza Afrika nzima, Waarabu wazidi kupagawa. Lakini kufahamisha kwamba mechi za FA, Simba leo wapo dimbani katika mchezo wa Azam Sport Federation Cup. Carlinhos Fiston wapewa rungu, Sarpong mazoezini ni balaa. Mwanaspoti kimataifa anasema pesa zaidi yao ni ndefu, pesa ndefu. Mbappe aongoza kwa thamani. Hii ni baada ya kuendelea kufanya vizuri zaidi katika klabu yake ya PSG kule Ufaransa. Gazeti la Mwananchi anasema Namungo FC ni rekodi tu, ni baada ya kutinga katika hatua ya makundi baada ya kutoa De Agosto ya Angola kwa aggregate siku ya jana. Licha ya kupoteza mchezo siku ya jana, lakini wanasonga mbele kwa aggregate baada ya mchezo wa kwanza kufanya vizuri zaidi. Simba kuendeleza utetezi kombe la FA siku ya leo, lakini pia gazeti la Nipashe anasema Simba ya itisha African Lyon ya tamba inahitaji kushinda ili kukamilisha adhima ya kuendelea kuwa babe katika mchezo wa FA au Azam Sport Federation Cup. Namungo FC rasmi yatinga hatua ya makundi CAF kombe la shirikisho barani Afrika. Habari Leo anasema Namungo yatinga makundi katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutoa De Agosto kwa aggregate. Kocha Serengeti Boys hatishwi makundi African, lakini pia Simba yageukia FA Cup kwa maana Azam Sport Federation Cup. Mwakalebela mikononi mwa TFF. Majira anasema Namungo watinga rasmi makundi shirikisho, bado Bayo afunguka ishu ya Wakenya kujitoa Kilimanjaro Marathon. Gazeti la Uhuru, sababu Simba kutesa makundi hizi hapa, serikali ya ita wawekezaji katika michezo. Kocha Kaze ashauriwa namna ya kukaa kuwa na klabu yake ya Young African ambayo ipo katika Azam Sport Federation Cup, lakini pia kombe la shirikisho kwa maana ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho siku ya leo. Anasema Kaze abadili gia Yanga ligi kuu FA, asema kila mechi kwake ni kama fainali. Huyu ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga. KMC yatenga dakika 270 kusaka ushindi. Chama apewa ufalme ndani ya Simba. Asante kuendelea kukaa nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje mipaka ya Tanzania. Endelea kuenjoy.